Ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasul wala tubtilu a'malakum, enyi mlioamini mtieni Allah na mumtii mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala msibatilishe matendo yenu. Sasa sisi tumefanya mambo mazuri, tutakuwa ni wajinga ndugu zangu mbele ya Allah, tutakuwa ni watu ambao Allah atatushangaa, tutakuwa ni watu tusiokuwa na uelewa kwa mazuri tuliyofanya mwezi wa Ramadhani, heti leo tuanze kuyavuruga na kuyabatilisha. Tulikuwa na mabaya, naamini kabla ya Ramadhani tumeacha yote, tumerudi kwa Allah na tunamwomba Allah atupokee na atusamee kwa madhaifu yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila saliha thumma ihtada, kwa hakika mimi Allah subhanahu wa ta'ala laghaffarun, ni mwingi wa kusamehe. Kisha akasema liman, kwa nani? Taba, aliyeomba tauba ya kweli. Na mimi ninaamini wallahi tumeomba tauba, tumeomba tauba sote, tumelia, tumejuta, tumesikitika, tumeumia, tulikuwa tumekaa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, tumekwisha rudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Liman taba wa amana, ukatengeneza vizuri imani yako, tajdidul iman, imani yako ikapata nguvu, ukaacha zinaa, ukaacha pombe, ukaacha wizi, ukaacha masuala ya kanje na swala, ukaswali, umetengeneza imani yako. Imani yako imepata upya, imani yako imehamasika, imani yako imerudi pahala pake ambako ndiyo kwenye asili yake ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Laman taba wa amana wa amila salihan, lakini hasa vile vile ukaendelea kutenda mazuri. Na hapa ndugu zangu ndio pana kibarua. Haiwezi kuwa tauba, hauwezi kuwa msimamo, hayawezi kuwa mambo yanamfurahisha Allah wewe ulikishaomba msamaha kisha ukakosa kuendelea kutenda mazuri. Muabudu Mola wako mpaka siku ya kutokwa na roho. Hauna likizo kunako ibada, lazima umwabudu Mola wako mpaka siku ya kutokwa na roho. Thumma ihtada, kisha akanyooka. Stajibu lillahi wa lirasulihi idha daakum lima yuhyikum, mwitikeni Allah na mtume wake pindi anapokuiteni kwenye Qur'ani na hadithi. Waalamu, najueni na mzingatie, anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, ya kuwa Mwenyezi Mungu huingia ghafla kati ya mtu na nafsi yake akafa. Neno yahulu baina almar'i wa qalbihi, huingia kati ya mtu na nafsi yake. Yani hawa ni watu wanaokufa haumi kabisa. Anaingia kitandani kisha kunywa pombe zake anaondoka. Anaingia kitandani yumo ndani ya zina anaondoka. Anatoka pahala anavuka barabara anapigwa dafla anaondoka. Jionee huruma. Kuna vifo vya ghafla, watu wanakufa vibaya kwa ajili ya matendo mabaya. Kama unataka kaburi lako liendelee kuwa viwanja vya pepo, wewe usiache kusali. Hata ukitoa macho nakwambia usiache kusali, maana kuna watu hata useme nini wataacha kusali. Na hao mimi ndio wagomvi wangu, hao ndio mimi wagomvi wao wasiosali. Maana huwezi kuacha zinaa, huwezi kuacha zinaa kama umeacha kusali, huwezi kuacha zinaa. Huwezi kuacha viroba kama umeacha kusali, huwezi kuacha. Lakini ukiwa unasali haya yanaweza katoka. Sema swala ya kuswali, swala za kubipu ndio za mwezi wa Ramadhani, unambipu Allah uone kama siku atakupigia. Iko siku atakupigia wewe, una bipu, iko siku utapigiwa, mafi atakutoka, utakunya. Wewe unadhani hali ya kawaida hiyo? Si hali ya kuchekesha hiyo, ni hali inayotisha. Sasa unapokaa kiuzembe uzembe hivi unakwenda kuingia motoni kiuzembe uzembe. Lazima ubadilike, badilika.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.